Kwanza naanza na yule anti pale, moja hilo nakanusha. Yule pale anti yule wa mwisho kuongea, na binti yangu ambaye anaitwa Safia Musa Abubakari Kirea alikopa mkopo wa 150,000.
Anaitwa nani? Sofia.
Safia Musa Abubakari Kirea,
Subiri kidogo. Binti yako anaitwa nani?
binti yangu anaitwa Safia Musa Abubakari.
Sofia Musa. Musa Abubakari. Alienda kukopa kampuni gani?
Alienda kukopa zile tarehe nishazisahau za nyuma nyuma hivi kidogo. Yule msichana hata kipindi hicho na yeye alikuwa ana ujauzito.
Kampuni gani ya Mlonzi? Kampuni ya Mlonzi.
Kwa ndo mlozi hiyo kurungeni yeye.
Yule pale. Ndio ya kwako wewe dada.
Soko mjinga kwa anti
Sasa useme.
yule msichana kupata siku mbili tatu, sijui miezi kadhaa, haijafika hata siku kadhaa, yule msichana akapata ujauzito. Kuwa na ujauzito akawa amelewa, anaumwa kila siku. Lakini katika kulipa kwake aliwahi kulipa shilingi 50,000, alilipa shilingi 70,000 katika 150,000 hiyo. Hapo alipokuwa anaumwa akawa sasa siku anapeleka, siku apeleki, siku anapeleka, mpaka ikabakia deni lake 55,000. Yule mwana mimi nasumbuka naye tu, mama mtu ushapagawa, mwana anauma, ujauzito ushakoroga na hakuna siyojua maana ujauzito kitu gani, wengine tunavyoendeshwa ovyo. Lakini yule anti ana watu wake ambao wanaotembelea nyumbani. Shafahamu? Bwana wale walipokwenda hawakusikia la mwazini wala chota maji sikiti. Alisema leo utachukua godoro lazima. Na alichukua hilo godoro lenye thamani ya 350,000, lakini liliondoka kwa thamani ya shilingi 55,000 kwa kudaiwa na kampuni hiyo.
Mbona akasema hajawahi kunani?
Mimi nilikwambia mkuu wa wilaya, subiri tutasogea tu. Majibu tutayatumbua hapa hapa bila kisu hata mwiba wa mchungwa tutaenda. Ushafahamu? Narudi tena, nina kijana wangu huyo naye mvuvi. Ushafahamu? Huyo anaitwa Juma Hamisi. Juma Hamisi alienda kukopa Kilima Hewa.
Kilima Hewa kampuni gani?
Sijui, ila wenyewe na waona hapa watajitaja kampuni gani. Na mimi mwenyewe mkopaji nzuri, lakini hata sijui kampuni gani.
Kilima Hewa kampuni gani?
Ule dojo mjomba, hebu simama huko.
Kampuni gani?
Kampuni anayeshughulikia baba yule.
Kampuni Cliff.
Ushafahamu? Yule kijana akalipalipa katika mkopo wa 300,000 sijui. Ikabakia shilingi 78,000. Siku hiyo mimi nilikuwa naenda ofisini kwa mtendaji wa kijiji. Kufika pale mara nikamuita, bwana wewe, nimesahau picha yangu niletee. Kijana yule akachukua picha akaniletea serikali ya kijiji pale nilipokuwa namngojea. Bahati nzuri akamuona na yule kijana ambaye anayomdai. Tunajua pakati upepo upepo nini, ikapita kama siku 4-5 hivi. Kawa yule bwana mahudhurio sio matamu. Akamwambia, bwana wewe leo tumeonana huniambii chochote. Ama yako ama yangu, afebeki afekipa. Wamekuja mpaka pale nilipokuwa mimi serikali ya kijiji. Lakini nikamwambia, yeye mnagombea nini? Huyu mimi namdai. Unamdai nini? Ofisini afanye malipo vizuri. Nikamwambia, sikiliza mjomba, huyu mtoto wa kwangu. Kisa nini? Shilingi 78,000. Mambo mafupi tu, Nyambotoni na kuaga sina, siku nyingine ananitembelea. Njoo saa 10 nyumbani mimi nitakupa. Uniambie kitu mama wewe. Nikamwambia salatu. Wewe utaenda iko siku utanigumia kwenye ofisi zenu hizo. Katika kwenda kwenu na mimi utanigumia, niko ofisini humo humo. Nitashindwa kukusaidia. Akanambia sio wewe, wapo watakaonisaidia. Nikamwambia mkuu wa wilaya na watu wake yule. Nadhani vijana mmeona hiyo sapu, mmeiona, wengine tuko pembeni, viti vidogo tulibidi tukae hapo.
Mshaelewa? Nikamwambia kijana fika kwa Mungu. Nimekwambia saa 10 njoo uchukue shilingi 78,000. Akanambia wewe mama usinichanganye. Nikamwambia nenda. Akamchukua yule kijana akaingia ofisini kwao. Shafahamu eh? Hapo ofisini kulikuwa na kijana mwingine baada ya kuna mama, lakini huyo mama alikuwa anaumwa. Ni mama yule pale, lakini alikuwa yupo anaumwa, aliumwa sana. Sio alimpiga kipapai aondoke sijui.
Yuko?
Mama yule pale aliyeshika mkono na shavu jicho na binadamu alikuwa yule, lakini sasa kipindi hicho yule mama alikuwa yupo anaumwa, alikuwepo mtumishi mwingine. Ushafahamu? Lakini yule baba alimwambia sisi hapa hatusikii chochote, twende tukachukue kitanda kwako. Mbona shangazi alikwambia saa 10 uende ukachukue shilingi 78,000 sio kitu, wewe sikakubali. Akamwambia mimi sitaki hela yake, mimi nataka kitanda, tukachukue kitanda. Yule bwana akaenda akamchukulia kitanda chake. Kitanda wanacho. Wamekataa shilingi 78,000 na wakachukua kitanda, na hicho kitanda kipo. Haya, narudi pengine. Sisi ndio wateja wenyewe tunaokopa hiyo kausha damu. Amesema siku hizi kausha damu hiyo kampuni tunaita kausha damu. Maana kila usiku tunazidi kusinyaa tu. Tunawaza elfu kumi kumi kulipa shilingi 4,000 4,000. Bwana mimi mkopaji mtamu. Na kukopa tunakokopa bila kuficha. Mheshimiwa ukasema mbona kampuni nyingi wakopaji Kinondoni hii watu wanakopaje watu kidogo. Bwana wale wale tunajirudia. Mimi nakwambia ukweli wa mambo. Unajirudia kwa sababu mimi leo nitakopa Mabena. Nishakopa Mabena ila sijaenda Mabena, sijaenda na siwajui makosa yao. Nisiongope, natolea mfano. Nitakwenda Mabena mimi nitakopa hela yangu 200,000. Talipa lipa. Ila itafikia kipindi mimi nitagonjwa, wasema jamaa zetu. Ugonjwa nadhani hakuna mtu asojua, nitaumwa. Ishaumwa mimi, sengine itakuwa malipo yangu atalega, lakini vile vile ukilipa nusu siku nusu regesho hawakatai. Kwa hilo siwezi nikasemea penye ubaya na wema huko. Ukipeleka nusu rejesho hata hawakatai. Mradi usiache chumba kipo wazi. Lakini sasa utapokuwa unaumwa wewe ushakuwa pale umelazwa, aidha mwingine halazwi kwa mganga kienyeji. Hayo yote tunatumia na hakuna asiyojua mganga kienyeji. Hana daftari la kuandika leo kafika wala muhuri. Bwana wewe utakaa kule siku 6, siku 8, siku kadhaa. Sasa pale siku nyingine zinakushinda zile ile rejesho. Lakini siku ya kusema leo ndo niende nikachukue mkopo mwingine, kama ulikaa siku 8 na ukalipa shilingi 8,000 8, hakikisha 8,000 mara 8 anaikata juu kwa juu, hasikii chochote. Na hiyo tamko kalitamka mwenye kampuni yake, hao wasiotaka kulipa, wasiotaka kwenda kulipa TRA. Maana wengine wanasema yeye mnachekelea, usubiri nikawatumbue mie mafia. Yupo aliyetamka hivyo, baba nitakwambia. Bwana wewe, mimi binafsi yangu nimelalisha mkopo kutokana na matatizo, na wakija wale watoto, jamani mama yuko wapi? Mama hayupo. Wakinipigia simu, jamani mimi sipo hapo, naumwa. Jamani si asa nimeshakwambia niko hospitali, njoo chukua.